Kwanza niangalie maendeleo ya ujenzi wa msikiti huu.
Asante sana.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana, na hili nataka kukueleza, nimefurahi kweli, kwa sababu wakati mfalme wa Morocco amekuja Tanzania, ningeweza kumuomba chochote,
Asante sana. Asante sana. Asante. Kweli, kweli,
ningeweza kumuomba kitu chochote,
kweli, kweli,
lakini namshukuru Mungu wangu wa siku hiyo aliyenijalia, nikaguswa sana moyoni
kweli
kwamba kwa nini Tanzania tusiwe na msikiti mzuri wa mfano katika Afrika Mashariki.
kabisa. Mashallah.
Na mimi niliamini kwamba kitu kizuri ni lazima kiwe kile kitu cha kumwabudu Mungu.
Alhamdulillah.
Hapa Dar es Salaam tumekuwa na misikiti ya kawaida, ni mizuri, lakini nilitaka msikiti mzuri zaidi.
Sana sana sana. Nashukuru.
Kwa hiyo tulipobaki na mfalme wa sita wa Morocco, nikamwambia naomba nifanyizie kitu kimoja tu ambacho ninaamini moyo wangu utaguswa na nitakikumbuka katika maisha yangu,
Naam. Mashallah.
na hata nimetangulia mbele ya haki nitajua nilikiomba hiki.
Mashallah. Mashallah.
Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia naomba unisaidie kwa Dar es Salaam hapa ambayo umekanyaga wewe, utujengee msikiti mkubwa kuliko misikiti mingine yote iliyoko Tanzania.
Naam. Allahu Akbar.
Akaniangalia na nafikiri alishangaa kidogo, akaona huyu Mkristo anaomba msikiti, ningeweza nikaomba hata magari au nikaomba vitu vingine, lakini anaomba msikiti. Lakini dhamira yangu niliona hiki ndicho kitu muhimu.
Alhamdulillah.
Akakaa akaniangalia tena, wakaanza kuzungumza lugha zao na wasaidizi wake. Sikujua alikuwa anauliza nini, lakini baadaye akanishika mkono hivi
Naam.
akanambia, ulichokifanya ni kikubwa sana, sikutegemea kama kitatoka kwako. Nikasema kwa nini? Nimeambiwa wewe sio Muislamu, lakini umeomba msikiti.
Maajabu makubwa.
Haya ndiyo nayaona maajabu, na kwa sababu ya hivyo nitakujengea msikiti mkubwa sana. Kwa hiyo la pili, nimekuja kukushukuru kwamba mmeamua kumtanguliza Mungu katika kupambana na mabalaa yanayotukabili, na Mungu atuepushe na hili gonjwa la balaa la corona katika nchi yetu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Amin.
Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutafanikiwa.
Tafanikiwa.
Kwa hiyo tuendelee kusimama pamoja, tukiendelea kumwomba Mungu usiku na mchana, nina uhakika Mungu atatusikia.
Asante sana, asante sana.
Ndugu zangu, mimi niwashukuru, ninawashukuru sana, samahani sana nimetumia muda wenu, lakini nimeguswa, na katika hali hii ambayo nimeiona sasa, nitaanza kuandaa barua ya kumwalika mfalme
Asante sana. Naam. Mashaallah.
ili yeye mwenyewe akiweza aje au amtume yoyote, ili siku ya ufunguzi mfalme au mwakilishi wake wawepo kwa ajili ya kufungua msikiti.
Kweli. Ufunguzi. Naam.
Na mimi namuomba Mungu niweze kuhudhuria siku hiyo, angalau hata kama nitakaa pembeni,
Amin. Itakuwa mbele tu.
lakini nitajisikia raha sana kwamba hiki kimefanikiwa wakati Mungu bado ameniweka nikiwa hai.
Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante.
Ndugu zangu, nawashukuru sana.
Asante.
Lakini nikushukuru pia Mufti, jana nimekuona kwenye vyombo vya habari,
Asante, asante. Naam, naam. Kweli.
umekuwa mtu wa kwanza wewe pamoja na baraza la BAKWATA na viongozi wengine wa dini ya Kiislamu
Kweli. Kweli.
kumtanguliza Mungu
Kweli.
katika magonjwa.
Kweli.
Kuna hili balaa la ugonjwa wa corona na mabalaa mengine.
Kweli. Kweli.
Ninyi mumeamua kumtanguliza Mungu katika kutuokoa.
Kweli.
Hicho kitu kimenigusa sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante, asante.
Hamkuhangaika na mengine, mmemtanguliza Mungu kwamba Mungu tusaidie.
Asante, asante.
Na mimi nina imani kubwa mlichokianza hakitapotea bure,
Amin, amin, amin.
hakitapotea bure, na Mungu wetu Atatusikiliza na atawasikiliza, ili kusudi balaa hili la ugonjwa wa corona tuliepuke katika nchi yetu, kwa sababu ni balaa kubwa.
Amin. Sana sana. Kubwa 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 sana.
Ili mradi umeamua kumtanguliza Mungu, Mungu atatusaidia.
Amin. Amin.
Mungu atatusaidia na atatuokoa. Mungu atatujalia. Na mimi niwaombe madhehebu mengine pia, ukiondoa ya madhehebu ya Kiislamu, pia tuendelee kumtanguliza Mungu.
Ndio. Mungu
Mungu wetu ni mwema sana, na Mungu wetu anasikiliza sana.
sana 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 sana.
Mfalme wa Morocco kwamba amefanya kitu kikubwa sana kwa nchi yetu.
Kweli, alhamdulillah.
Mtu anayeweza kupatengeneza mahali pa kuabudia
Kweli
ni mtu wa kumheshimu sana, kwa sababu sisi maisha yetu ni ya kupita,
sana sana sana
lakini msikiti huu hautapita, utaokoa watu wengi.
sana
Watu wengi watahubiriwa humu, watafata maandiko matukufu ya Qur'an.
sana. Kweli kweli kweli.
Mimi hilo kwangu ninaona ni faraja kubwa.
Mheshimiwa, sisi tumepata faraja kubwa sana, labda tuiseme kabisa hapa kama baraza kututembelia leo tena ghafla, lakini ukaona ututembelee. Wanasema wanavyosema Waswahili wa mitaani, umetu surprise. Kwa hiyo lakini tumefurahi sana na leo hata Ijumaa yetu tutaiswali vizuri, lakini ukiondoka uelewe sisi tunaendelea na dua, na dua tunaoifanya hapa ni kubwa. Wilaya zote tano za mkoa huu wa Dar es Salaam zitafika, na waumini wote watakuja, na wazee wa mji watakuja, na mashehe mbalimbali watakuja, na viongozi wengine watakuja kwa ajili ya kuja kushiriki katika dua hii ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iliyogawanyika katika pande mbili. Upande wa kwanza ni kuomba ili balaa liruke, lakini upande wa pili ni kuomba amani na kuomba vile vile mambo yanayotukabili mbele yetu ya uchaguzi, Mwenyezi Mungu apitishe kwa kheri na kwa baraka na kwa wema.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.